Wawili hao wanaaminika kuwa miongoni mwa genge la majambazi ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji eneo hilo, huku kulingana na mwajiri wake Godfrey Mwanyuli na mkewe Mildred Kamere, bawabu huyo pia alikuwa mchuuzi wa viatu na nguo kwenye soko la Khayega.
Hasa kwenda kuangalia hivyo, akasukuma mlango akapata Maka ameuawa, ako hapo kando amelala ndani ya damu hapo hivyo. Na sija kwako na sija usiku sijasikia kwa kitu yote kama vurugu ama nini. Ya alikuwa tu jana vizuri, akaoga, akafua manguo yake, akapita na mzigo wake. Ni mtu wa kuuza viatu na kukopesha watu pesa kwa mkopo wa loan, alafu namrudishia.
Sasa ndio walifungua mlango akapata ameuliwa, damu imetapaka kila pahali. Tuna imani vyombo vya usalama vitafanya uchunguzi na wale ambao wamefanya hii uhaini watapatikana na wataadhibiwa kulingana na wajibu wa sheria. Kwa vile hii tokeo ni mbaya sana, my children are very traumatized. He has been part of our family for almost 6 years.
Chifu wa eneo hilo Gerald Murunga amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa genge hilo lilitoweka na mali ya mwenda zake ikiwemo pesa za mwenda zake kiasi kisichojulikana.
Huyo watchman amekatakatwa vibaya sana, amekatakatwa kichwa, ubongo yake imetoka na amekufa, alikufa on the spot. Vitu zake kama viatu zile anauzanga mchana zimeibiwa, na we are suspecting pia pesa imeibiwa, pesa yake, lakini tajiri yake hajapoteza kitu. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa na nia ya kumaliza yeye. Tutafanya uchunguzi mpaka tupate nani amefanya kisanga.
Mwenyekiti wa muungano wa walinzi wenye asili ya Kimasai Simon Longoi amekashifu vikali kisa hicho na kutaka serikali kuruhusu kuuzika mwili wa mwenda zake kwenye makaburi ya Kakamega.
Chief atusaidie pamoja na serikali, badala achukue siku mingi tumsike tu hapa kama wengine tumesika hapa, wale ambao wameuliwa na gari, wale ambao wamekufa tu kwa ajili ya hii ajali ya kuuliwa. Naomba tusikie tu hapa mahali tulikuwa tumesikia wengine.
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Tunaomba vyombo vya serikali tusaidie kufanya uchunguzi, wale ambao wamefanya tukio hili waweze kushikwa na waweze kuchukuliwa hatua.
Wawili hao wanawasaidia polisi na uchunguzi wakitarajiwa kufikishwa kotini juma lijalo. Caroline Obwamu, Runinga K24, saa 1.